Wapi shangwe na vigelegele zake rais wewe?
Githunguri hoye! Githunguri hoye! Munasema tuendelee na kazi? Ndio mimi nataka niwaulize jameni, ndugu zangu watu wa Kiambu na Githunguri. Sawa sawa. Hasa viongozi wa hapa, mimi nataka niwaulize kwa heshima. Tuache mambo ya kupigana. Tuache kupiganisha wananchi. Tuache kushindana. Hawa wananchi si wajinga. Wanajua nani anafanya kazi, nani hafanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Githunguri, si mlitupatia kazi sisi wote? Si MCA ako na kazi? Si mjumbe ako na kazi yake? Si gavana ako na kazi yake? Si mimi niko na kazi yangu? Si kila mtu afanye kazi jameni? Ama namna gani? Si ndio? Si mtihani mtatufanyisha 2027? Si ndio? Mtu akipita mtihani si anaendelea? Mtu akianguka mtihani si anaenda kulima nyumbani? Iko shida? Iko haja ya kupiganisha watu? Iko haja ya kuleta fujo? Iko haja ya fitina? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani yetu? Ni nyinyi ama si nyinyi bwana? Si ndio? Si muliniambia nisomeshe watoto wetu? Si nimeajiri walimu 76,000? Si muliniambia nisimamie kilimo, nipunguze gharama ya mbegu na mbolea? Si mulisema tuunganishe stima, tujenge hizi mabarabara? Si mtaniuliza maswali 2027? Si nitajibu maswali? Nikipita mtihani si mimi naendelea? Nikianguka mtihani si mimi naenda kulima? Iko shida yoyote? What is the problem? Hakuna shida. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja? Gavana hivyo hivyo, mjumbe hivyo hivyo, MCA hivyo hivyo. Hakuna haja ya kupiganisha wananchi. Ama namna gani jameni? Iko haja ya kupiganisha watu? Unaenda kwa mikutano, watu wanapigana, wanaumizana, nini? Why? Sababu gani? Iko haja kweli? There is no need. Wacha sisi tufanye kazi, kila mtu afanye kazi yake amepatiwa. Mwisho pale wananchi watatengenezea mtihani, tutapita hiyo mtihani tukiwa tumefanya kazi. Tusipofanya kazi, wananchi hao wanajua watafanya kazi gani. Tumeelewana watu wa Kiambu? Mnaniambia hawa viongozi waungane wafanye kazi pamoja, wawache kupigana ama namna gani? Please, viongozi wa Kiambu, wacheni vita, wacheni kupigana. Hawa wananchi wanataka muungane, mshikane, mfanye kazi pamoja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Githunguri. Mimi mumenipatia kazi, si ndio? Na mimi kama kiongozi wa taifa, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema ya kwamba nitaunganisha Wakenya wote, kwa sababu hakuna jamii, hakuna sehemu ya Kenya ambayo iko Kenya hii kimakosa ama kwa makosa. Watu wote wa Kenya ni ndugu moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa ni kuwaunganisha Wakenya wote, kwa sababu jamii zote, watu kutoka pande zote, nimesema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu. Na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya, mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja, ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye. Ama namna gani Kiambu? Githunguri, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Githunguri. Salala. Basi watu wa Githunguri.
Niwaulize watu wetu, munasema rais akuje tena na azidi na kukuja na atuletee vitu ya hapa ya Kiambu. Tulikanire kaundu kanini, tusikizane mambo kidogo sana. Sisi kama wana Kiambu na rais, mimi nasemea hapa mbele yako, sisi tumesema na governor ndiye alianzilisha kutoka mwaka wa 2025 mpaka 2027 hatuna mambo ya siasa, tunataka mambo ya maendeleo. Kana twaigire atia? Na tulisema yule mtu anataka siasa apeleke nyumbani kwao. Kana tiguo twaigire? Tumesema hapa hii Kiambu tunataka maendeleo peke yake. Nitwanyita na itu. Sasa hapa rais, hiyo soko yenye umejenga iko na wamama zaidi ya wamama 1600. Wamama wenye wamepata nafasi sasa watakuwa wamama 800. Wale wengine 800 bado wanagojea.
Rais, yangu ni kukushukuru kwa sababu ya kutembea hapa Kiambu leo. Mheshimiwa Rais, hao watu wetu ya Kiambu na watu ya Central, kwa sababu umekuwa Central tangu Jumatatu jioni mpaka leo. Leo ni Jumamosi. Hawa watu ya hii area wanapenda sana mambo ya maendeleo yao na wamekataa mambo ya siasa kutangulia mambo ya maendeleo. Neguo kana teguo? Ukiwa kiongozi, weka wananchi mbele ya mambo yako binafsi. Neguo kana teguo? Pia wametufundisha ya kwamba kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa maendeleo. Sasa sio wakati wa siasa, sasa ni wakati wa maendeleo. Ndio umesikia rais amekuja hapa, maneno ya soko, stima, barabara, maji na mahali yao mengine. Na mimi nataka niseme hii nikimalizia. Mimi sasa ndiye msaidizi mkuu wa Mheshimiwa William Ruto. Kazi yangu ni kufuatilia ile maagizo rais amepeana ya wizara mbalimbali kuhakikisha ya kwamba imetekelezwa haraka, ndio rais akirudi hapa akute hiyo miradi imekamilika, atufungulie mabarabara, masoko, tusonge mbele na maendeleo. Si namna hiyo? Mumefurahia ziara ya rais hapa? Wacha nione kwa mkono wale wamefurahia.
Rais ametangaza hiyo kazi ya soko na affordable housing hapa Githunguri. Tuko na soko Kiambu yote. Rais ametaja 25 markets, lakini rais hata umesahau kuna ingine 5 ya modern markets, zile kubwa, yote ni 30. Kazi hiyo yote niko na pesa. Mungetaka niendelee na hiyo kazi ama mungetaka nini? Tuendelee na hiyo kazi? Hebu nione tuendelee na hiyo.